Ni uwanja wa KMC Mwenge, Dar es Salaam. Karibu sana katika ligi kuu ya NBC. Mfalme wa Nyika Simba Sports Club dhidi ya Mashujaa FC, wazee wa mapigo na mwendo. Tazama mashabiki wao wako hapa katika dimba hili, lakini hata katika mitandao ya kijamii. Khalid Bitebo Zembwela, huyu mchezaji wa zamani wa Chipili Ndanda, wanakaweka maupamba. Hayo makofi ni kuwapongeza wachezaji wao kwa kutinga fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ni appreciation, wakifurahia kweli kweli katika uwanja wa Moses Mabhida, Durban, Afrika Kusini. Kocha Fadlu Davids amefanya mabadiliko ya wachezaji kadhaa, David Kameta akianza badala ya Shomari Kapombe. Kuna tuzo mbili zinatolewa hapa na NBC, kocha bora wa mwezi Machi ama mwezi wa tatu Fadlu Davids, pamoja na mchezaji bora wa mwezi Machi Steve Desse Mukwala. Ni timu ambayo ina kiwango bora sana. Kandanda imeshaanza, karibu sana uwanja wa KMC Mwenge, Dar es Salaam, ligi kuu ya kandanda, Simba Sports Club 0 Mashujaa 0. Tazama dakika 45, anza kwanza dakika 15 zitakupa picha halisi namna mambo yatakavyokwenda katika mchezo huu. Valentine Ouma, Karaboue Chamou amechelewa. Jafari Salum Kibaya ataonesha ubaya. Kibaya! Jafari Salum Kibaya ameonesha ubaya mbele ya Musa Kamara Pinpin. Atajilaumu sana Karaboue Chamou. Karaboue Chamou atajilaumu kweli kweli. Mapigo na mwendo, wanapiga mwendo. Valentine Ouma alipiga pass, Karaboue Chamou inspector akashindwa kuinspect mpira ule, kacheza striking nzuri kwa mguu wake wa kushoto. Jafari Salum Kibaya, look at that. Mpira ukaenda kudunda pale. Spiderman Musa Kamara alijaribu kucheza na ameuona. Kadi ya njano kwa Idrisa Muhammad Istambuli. Semaji kwa mara nyingine tena, Edwin Balua cheza Patrick Muntali. Mara hii alifanikiwa kuvusha ukuta na ikawa ni on target. Edwin Charles Balua, Patrick Evans Muntali akaikataa, na palipo na moja ndio Mashujaa kwenye scoreboard, palipo na sifuri ni Simba, na sifuri maana yake nini? Sifuri maana yake hakuna kitu. Simba hakuna kitu. Awesu Ali Awesu amepiga magoti pale. Kadi ya njano nyingine tena kwa Abdul Nasir Asa Mohamed wa Mashujaa. Panzu ameweka pasi nzuri, Duchu weka ndani, Ateba anapoteza nafasi ile, nafasi nyingine kule, mpira unapiga set net. Valentine Ouma yule anaonyeshwa kadi ya njano, kadi ya njano anaonyeshwa Mundhir Abdullah Vuai. Edwin Charles Balua, Patrick Evans Muntali amecheza vizuri kabisa. Alichokifanya Edwin Charles Balua ni kupiga chini, kwa sababu free kick zote amepiga juu, na wachezaji wa Mashujaa waliruka wakiamini anapiga juu na mpira umepita chini, lakini shuti ilikuwa ni dhaifu, unaweza kusema. Zimbwe Junior nyuma yake Ali Salim Katoro. Mwamuzi anasema dakika 45 zimekamilika uwanja wa KMC Mwenge, Dar es Salaam, 0-1 Mashujaa Football Club wakiongoza Simba kwa dakika zote 45 kipindi cha kwanza. Mwamuzi wa mchezo Kefa Kayombo yuko tayari kwa ajili ya mpambano. Simba wanaanza kabumbu ila. Salamu alaikum, karibu tena uwanja wa KMC Mwenge. Simba 0 Mashujaa Football Club mapigo na mwendo 1. Mohamed Hussein anamgusia sasa Kibu Denis Prosper Ateba. Namna gani Leonel Ateba wana.
Cheza wengi wanapokuwa hawana mpira, na kwa sababu Simba wanamiliki sana na walazimu kuwa wengi kwao. Washaanza kuona Simba. Awesu Captain Lucho anapoteza boli ile, mwanza sema twende twende twende, chezeni boli. Ni Mashujaa sasa ataka kujibu shambulizi. Balama Mapinduzi, mwamuzi asema ni foul. Wanajaribu kwenda Awesu, mwamuzi akasema ni fair challenge, mpira ucheze, wakaondoka. Balama akachezewa foul na Deborah Fernandes Mavambo. Simba Sports Club 0, Mashujaa 1. Nafasi nyingine tena, Crispin Ngushi off target. Crispin Ngushi nafasi ya kwanza anaipata toka ameingia kuchukua nafasi ya Yahya Selemani Mbegu. Off target ya kwanza hiyo kwa Mashujaa. Joshua Mutale anaingia pia, anakwenda nje ya Awesu Ali Awesu, atafuta upenyo na atakutana na mpira ule. Mohamed Hussein anaitoa, mwamuzi anasema ni mkwaju wa penalty. Kefa Kayombo referee kutoka Mbeya anasema ni mkwaju wa penalty kwa Simba Sports Club. Ngushi pamoja na Abdul Malik wanakwenda kumfuata Kefa Kayombo, na Abdul Malik anawatuliza kwamba tulieni, lakini goli la kusawazisha la Simba, na hili ndio tukio lenyewe. Mwenye jukumu la kupiga mkwaju wa penalty Mbida Ateba, mfalme wa nyika Simba Sports Club anazinduka kutoka usingizini kupitia kwa mkwaju wa penalty wa Lionel Christian Mbida Ateba. Jukwani ni shangwe. Ateba alipiga sasa style wow, boom boom, shakalaka shakalaka, boom, ndani ya kamba. Goalkeeper amedive, lakini wapi, makofi yanapigwa pale kwamba kongole Ateba, wakati goalkeeper Patrick Muntali hakuwa na nafasi kabisa. 1-1. Salum Mayanga kipara kile kinatoa jasho jembamba wakati wanakwenda kucheza kona Simba. Patrick Evans Muntali ndio captain wa kikosi cha Mashujaa. Inaonekana kuna mchezaji ameonyeshwa kadi ya njano. Patrick Evans Muntali, second yellow card, manake ni red card kwa goalkeeper huyu na nahodha. Ni nini kimetokea? Patrick huyo mtazame kwa ukaribu sana. Patrick Evans Muntali akauingiza mpira uwanjani. Patrick Evans Muntali wamtoe mchezaji mmoja wa ndani ili waweze kufanya mabadiliko ya kumpata golikipa, lakini wakamwambia nenda huko vyumbani. Anakwenda kwenye chumba cha kubadilishia nguo. Patrick Evans Muntali anapewa jezi nambari 18. Ni pressure kubwa kweli kweli, inamiminwa ndani kwa nafasi. Ameikosa ya kwanza hiyo, inabidi ajipange kweli kweli. Ateba anakanyaga sasa, Joshua Mutale Budo weka pasi ndani kule, mpira unaingia ndani kule, anapoteza nafasi ile, amenusurika Abdul Nasir Asa goalkeeper yule. Na mchezo dakika 15 ni moja kati ya matukio adimu sana kuyaona katika ligi kuu ya NBC. Mwamuzi Kefa Kayombo, Shomari Kapombe anamwekea Steven Desse Mukwala na finya. Dese anajaribu kuichop ndani katika nafasi, leo mpira umekwenda nje. Goal kick. Ni nafasi nyingine tena, nafasi Ngushi, cheza Kamara Afanalek. Musa Kamara ameinusuru Simba. Faru Davis Rangi inabadilika, anaona namna gani? Crispin Ngushi alimfungisha tela. Shamu hakuwa na cha kufanya, alifukuza upepo tu. Crispin Ngushi kumtafuta Kagoma, weka cross ndani kule, Ateba poteza nafasi ya wazi kabisa. Ateba anakwenda chini, goalkeeper Abdul Nasir Asa Mohamed anapunguza pressure sasa pale, alijaribu kuufuata, kama ni maumivu maana yake labda ametua kwa bega. Tazama mashabiki wa Simba, moja haikai, mbili haikai, anaweka pembeni kumtafuta Shamu, wote wamepanda Simba, anatafuta Shomari Kapombe, anazunguka pale, mwamuzi anasema nini? Ni foul. Mwamuzi anasema ni nje, Shomari anasema ni ndani hii bwana. Mwamuzi amefunika mkwaju wa penalty. Wanamfuata mashujaa hapa, Kefa Kayombo. Bila shaka mwamuzi msaidizi nambari 2 Neema Mwambashi ndio akamwambia ni ndani ya penalty area. Shomari Kapombe, ile contact ilifanyika ndani ya penalty area. Shomari Salum Kapombe, Ngushi kwenye pressure kubwa, kadi za njano zinatoka kama njugu. Ngushi analalama kweli kweli, ameonyeshwa kadi ya njano na referee Kefa Kayombo. Simba wanao nafasi, Ateba, Ateba! Leonel Ateba ni kama mtu ana mafua makali, anapiga chafya na mafua yanatoka. Kelele inayosikika ni mashabiki wa Simba. Ateba alipiga juu kabisa na kotagia njiwa kule. What a penalty! Goalkeeper Abdul Nasir ambaye ni mchezaji wa ndani angefanya nini? Utamlaumu bure tu, hakuwa na cha kufanya. Chuma imekaa na amechuchumaa akisema kazi bila shaka imemalizika. Simba Sports Club magoli mawili, shangwe, nderemo na vifijo. Kushangilia huku kwa Simba kuna maanisha mambo yalikuwa ni magumu sana katika mchezo huu, wakiwa wameshapata ushindi dakika za mwisho kabisa na mechi imemalizika. Fadlu Davids kwa mara ya kwanza amevua koti, kavua suti yake, koti la suti kalitundika, kaweka mbali kabisa. Neema Mwambashi, Kefa Kayombo wamefanya kazi kwa dakika 90. Mechi imemalizika, mechi ambayo ilikuwa na drama nyingi. Hii ni miracle match, moja kati ya mechi ambazo zimekuwa na msisimko na matukio makubwa ambayo hayawezi kuelezeka kirahisi. Leonel Ateba akienda kambani kwa mikwaju ya penalty. Mimi ni Baraka Mpenja, mwamba wa Malila, fahari ya Teta. Tukutane wakati mwingine. Bye bye. Assalamu alaikum, amani iwe nanyi.